EBITOKE ni mjamzito, ameshare picha hizi kwenye peji yake ya Instagram hapa zikiwa zinamuonyesha na tumbo lake kubwa kabisa la ujauzito. Yaani kama ni mimba basi ina umri kidogo umesogea, au sio? Na huyu jamaa unayemwona hapa ndo jamaa ambaye amempa ujauzito. Sijui ameanza mahusiano kipindi gani, kwa sababu unafahamu tena hapa katikati ya EBITOKE amekuwa ni mtu wa mambo mengi, sarakasi nyingi sana. Kwa hiyo ukizingatia ni mchekeshaji, kuna baadhi ya vitu akiviweka huwezi kuchukulia serious. Ila hii issue ya mimba, kwa sababu tumeona tumbo kabisa liko wazi, obviously tutaelewa kwamba huu ni ujauzito na ni kweli, au sio? Sasa ameweka na kuandika kwamba asante Baba B kwa kuniheshimisha na kupenda sana. Sasa hivi naitwa Mama B. Sijui kama akajifungua, kwa sababu mpaka jina amejipa, itakuwa pengine tayari ameshampata mtoto wake. B kirefu chake ni nini? Haifahamiki bado, lakini anajiita Mama B. Nimeona kwenye comments hapa watu wengi wamekuja kumpongeza, lakini kuna huyu jamaa ambaye anaitwa KITENGE, ni comedian pia, na mara zote amekuwa akisema ni ndugu yake EBITOKE, unamfahamu. Mara kadhaa amekuja hapa pia kufanya interview. Yeye anasema hajapendezwa kabisa na swala la EBITOKE kushare picha hizi za ujauzito. Amekuja comment hapa, aliandika, nilikwambia usitangaze kuhusu hiyo mimba na Keshas abaki kuwa siri yako, watu sio wazuri, this time mimi sihangaiki tena, utasaidiwa na hao hao mashabiki zako, unakera. Mwingine amekuja kuandika hapa, of course huyu ni Faiza, ameandika mama mdogo wangu hongera sana. KITENGE akaja kumjibu anasema, unampa hongera ya nini wewe dada? Unamuona mdogo wangu anapotea, kulikuwa na umuhimu gani wa kuyaleta hapa? Ingekuwa una nia nzuri ya kumpongeza ungekwenda kwake Mbezi Beach kumwambia, na sio hapa Insta. Acha kuchochea huu upuuzi. So KITENGE inaonekana hajapenda EBITOKE kushare haya masuala ya ujauzito. Ameshare pia yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram KITENGE na kuandika, nimesikitishwa sana na huu ujinga unaoendelea huku mitandaoni. Kama limefika huku basi na mimi nakuja kulimaliza huku huku. Nimekuwa nikitumia nguvu sana kumweka mdogo wangu EBITOKE kwenye misingi iliyonyooka, lakini nashindwa kufahamu ni kwa nini huwa hataki kunisikiliza. Hiki alichokifanya leo kwa kuposti picha zake za ujauzito na mpenzi wake sio swala sahihi kwa yeye kulifanya, hasa katika kipindi hiki akiwa na hali hiyo. Zipo sababu za mimi kutofurahishwa na tabia hii, kwa sababu kwa niliyoyaona EBITOKE aliyowahi kupitia yanadhihirisha kuwa 80% ya mashabiki wake ni watu wasiomtakia mema. Najua mtanitukana, ila mimi sijali kwa sababu nina haki ya kumshauri mdogo wangu. Kiukweli sijapenda na nitafanya juu chini nifute akaunti ya Instagram ya EBITOKE. Sihitaji ushauri, nikiamua nimeamua, kwani atakayepata tu ni mimi. Hapa alimaanisha kwamba atakayepata tabu, naona kakosea tu kuandika, na sio mashabiki wake wanafiki. Sijapenda. EBITOKE amekuja kumjibu hapa, amesema wewe kaka, naona kama inakuuma sana mimi kuposti mimba yangu. Siku ya kwanza nilivyokuambia nia ya mimba, nina mimba ya Keshas, uliacha hata kunisupport na ukagoma kufanya kazi na mimi. Sasa hivi eti kisa nimeposti ndo inakuuma, naomba unikome. Well, hizo ni sarakasi za EBITOKE na ndugu yake KITENGE. Unafahamu hawa sio mara ya kwanza kushambuliana huko mtandaoni. So hii ni mara nyingine tena KITENGE akisema kwamba hajapenda kabisa kitendo cha EBITOKE kuweka wazi swala la ujauzito. Hongera sana kwake kwa sababu ujauzito ni swala la heri. Una nini cha kumwambia hapo chini? Lakini pia subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.